Mume wangu. Mume wangu nakusalimia. Mume wangu, una nini lakini? Mume wangu, naomba tuongee. Mume wangu, naomba usiwe na hasira za kudumu. Tambua kwamba mimi ni binadamu na nimeumbwa kama wewe, kasoro jinsia tu. Najua nakukosea sana mume wangu, nilikuwa naomba unisamehe. Hasira siku zote ni hasara.
Naona umetaka nizungumze leo. Wacha nizungumze kwa kuwa umetaka nizungumze. Siku zote sikutaka kuongea na wewe na wala sikuhitaji kuongea lolote na wewe. Kwa kuwa umetaka nizungumze, wacha niongee langu la rohoni. Mimi sikuhitaji. Sihitaji kabisa kuwa na wewe. Katika mahusiano ukisha feli umefeli kila kitu. Narudia tena. Katika mahusiano ukifeli umefeli kila kitu. Wewe sio mwanamke wa kuishi na mimi. Bado unanitia hasara tu. Huna ukamilifu wa kuitwa mwanamke. Manake sifa kubwa ya mwanamke ni kuleta watoto. Na hakuna sifa kubwa ya mwanamke kutoa watoto. Hiyo hakuna. Na ndio maana hata kwenye vitabu takatifu vimesema mwanamke wa namna hiyo amelaaniwa. Wewe huwezi kuwa mwanamke mkamilifu ambaye unatoa watoto. Yaani manake umefeli. Hapa sikuhitaji hapa nyumbani kwangu, ikiwezekana uondoke. Manake nakuwa kama nimeoa, si nimefanyeje, si nimeolewa, si nimefanyeje. Lakini mimi nimeoa mwanamke ambaye hastahili kabisa kuolewa. Na wewe utashindwa mpaka na kinyonga. Kinyonga anazaa watoto kila siku, lakini wewe binadamu unatoa watoto kila siku. Huyu nafikiri hiyo ni hasara ya nani? Mimi nahitaji watoto. Na wewe mwanamke unachukua watoto unatafuna, si unafanyeje? Siwezi kuwa na wewe. Yaani siwezi kuwa na wewe. Tena ikiwezekana hapa ndani uondoke. Sikuhitaji. Sikuhitaji hapa ndani. Ukiendelea kubisha nitakuletea mwanamke hapa ndani.
Utanijua kama mimi ni nyoka au mimi ni kenge. Ondoka hapa.
Sasa mume wangu mimi niende wapi?
Ha, hutaki kuondoka, si ndio? Hutaki kuondoka. Kwa kuwa mimi umenikuta hapa, basi mimi nitakuacha uendelee kukaa hapa.
Lakini mume wangu, yeye ni kaka, nadhani matatizo yangu unayafahamu, lakini kwa sasa ndio yamepamba moto. Yaani zaidi ya pale. Yaani ninavyokuambia hapa, mwanaume hali humu ndani, ndani kwangu hali, aogi ndani kwangu, atuongei. Imefika kipindi mpaka majirani wote pale wanajua mimi na mume wangu tuna ugomvi. Jeuri jeuri haswa. Yeye analala chini, mimi nalala kitandani.
Hivi haya matatizo ya wewe na mumeo yataisha lini? Maana kila siku fujo fujo tu. Mimi nitashindwa kutatua matatizo yenu. Na lighting alikuwa na uwezo ule. Ningekwenda kumkamata huyu mumeo. Kwanza sio kama uwezo. Ninao, yani ningemfuata, ningemtia makofi mumeo.
We kaka, yule mwanaume nadhani unamjua jinsi alivyo, utamweza?
Wewe unanichukuliaje mimi? Yaani mwepesi hivi. Nisikilize. Huyo mumeo anitishi kitu. Na nikienda nitamvuruga vuruga. Na isitoshe mimi nitapelekwa gerezani tu. Kwa sababu nikija huko mimi nitampiga, nitamuumiza. Ila sema tu basi tu na yani ndio ile heshima tu. Heshima tu ya kuweza kuheshimu kwa sababu ni shemeji yangu. Lakini mimi niko na wazo.
Wazo gani tena?
Tuweze kuita ndugu, jamaa hivi, alafu tuweze kukaa kikao tujadili juu ya kusuluhisha hii ndoa yenu, ili nyinyi muweze kurudi kuishi vizuri na mumeo.
Hivi kaka, una uhakika na hili?
Wewe unataka kuniambia kwamba wewe una mashaka na hili au una imani nalo?
Yaani kwa jinsi ninavyomjua yule mwanaume, kwa jinsi ninavyomjua mimi yule jeuri yule naishi naye mimi pale ndani. Sijui.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri za kwako.
Vipi wenzetu? Hivi nyinyi hamuogopi corona eh? Maana nimepita, nimetoka huko, nimekuja sijaona cha ndoo, sijaona sabuni wala maji tiririka. Kwa hiyo nyinyi hamuogopi eh?
Kaka bwana. Yaani huyo mwanaume hajaninunulia chochote humu ndani. Kama tu hela ya kula inamshinda, unataka kununua hata sabuni tu hapo kuweka ya maji.
Kwa hiyo nyinyi hamuogopi kufa eh?
Hamna, Mungu atatulinda.
Okay, sawa. Huyu mume nimemkuta kwanza.
Natoka hapa muda sio mrefu.
Kaondoka.
Vipi, una shida?
Nilikuwa nataka kuonana na huyo mumeo.
Kwani leo ndo siku ya kikao?
Hapana, leo sio siku ya kikao, lakini mimi nilikuwa nataka niongee naye kwa sababu vitu anavyokufanyia wewe, anavyokunyanyasa, anavyokuumiza, mimi naumia pia. Kwa hiyo nilitaka niongee naye, nikae naye kabla ya hicho kikao.
Kaka, hivi unayataka makubwa eh? Mume wangu mimi ninayemjua mimi huyu ninokaa naye humu ndani, bora tu ungeacha, subiri tu kikao. Acha kakaangu, usilitafute balaa.
Sasa sikia, kwa kuwa umeafiki kuhusu swala hilo la kikao, ni jambo la heri. Mimi naona ngoja niondoke, tutaonana hiyo siku.
Shemeji, wala haina haja ya kumtafuta mchawi. Mchawi ni mke wako mwenyewe. Mpiga tunguli kwenu ni mke wako mwenyewe.
Unamaanisha nini shemeji?
Maana yangu ni hii shemeji, mimi namfahamu mke wako toka muda mrefu, tumesoma wote, alikuwa shule ni Concord wa kutoa mimba, Concord wa kutoa mimba.
Sawa? Kwa haina haja ya kuhangaika na kutafuta mchawi. Mchawi ni yeye mwenyewe. Shemeji, wala usihangaike kupanda mbegu kwenye lami. Ushauri wangu, chukua hatua.
Asante kwa ushauri wako shemeji, nitaufanyia kazi.
Mume wangu, kwa nini unafanya hivi?
Sikiza nikwambie kitu, umenielewa? Sitaki kulumbana na wewe kila siku, umenielewa? Hapa ndani mimi sikutaki, umeelewa? Na kila siku huwa nakaa nakwambia sitaki kuendelea kukaa na wewe hapa ndani. Ikiwezekana huko ndani uhame, sawa? Uhame, sitaki kuendelea kuishi na wewe hapa ndani. Kwa nini unang'ang'ania kukaa hapa? Wewe ni mwanamke mwenye gundu, utabaki na gundu lako. Mimi maisha yangu yamekuwa ya shida kwa sababu yako wewe na gundu lako hilo. Tumeelewana?
Mume wangu, naomba usinizalilishe. Twende tukaongelee ndani.
Aha, ungejua huko ndani sitaki kwenda kukaa kwa sababu huko ndani nataka uhame. Kwa kama mimi nakuzalilisha kwa kukwambia ukweli, wewe unizalilishi mimi kwa kukosa watoto. Mimi naishi nawe miaka mingapi hapa afu uzai? Unatafuna watoto na hiyo tabia yako ya kutoa mimba nimeshapata habari zako toka ukiwa uko shule huko. Usinifanye mimi mjinga, mimi na akili timamu. Wewe sio mwanamke uliyekamilika. Umesikia? Mtu kama hakutaki unalazimisha nini? Si uondoke. Unang'ang'ania kufanya nini hapa ndani? Umenikuta nimepanga chumba peke yangu hapa kwa pesa yangu. Tukaona tumekaa hapa. Na wewe ndio chanzo cha maisha yangu kuwa mabovu kwa sababu ya gundu lako. Wewe mwanamke una gundu.
Mume wangu, mimi sina gundu.
Huna gundu eh? Bali una nini?
Mimi sina.
Wewe mwanamke ni mchafuzi, una gundu. Sitaki kuendelea kuishi na wewe. Sikupendi na wala sikuhitaji.
Mume wangu, usiseme hivyo.
Ila niseme nini? Hapa nazungumzia mada ya watoto. Ah, nizungumzie watoto. Nipe watoto basi. Nimeshakwambia sitaki uendelee kubaki hapa ndani. Unang'ania pa nini?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, maji tayari ya kuoga.
Pole rafiki yangu.
Asante.
Matatizo yako nayajua. Maana naona maugomvi, mavurugu mnavyogombana na mume wako. Ila sijui haswa kisa ni nini.
Acha tu shoga yangu, nina matatizo makubwa.
Matatizo gani hayo?
Mimi nina matatizo ya uzazi.
Matatizo ya uzazi?
Ndiyo.
Uzazi kivipi yani?
Mimi sio mgumba, nabeba mimba vizuri tu, lakini mimba zangu kila ninavyobeba zinatoka. Na hapa ninavyokuambia ni mimba 7.
Mimba 7. Mungu wangu. Basi usijali, nitakusaidia, sawa? Wewe usijali, nitakusaidia. Umesikia? Usijali.
Kitu kingine, na siku ya pili usijali.
Siku ya pili ujala. Sababu ya kufanya usile.
Mume wangu anachela kula.
Nakupa hela ya kula. Basi poa, usijali, umesikia? Pole sana rafiki yangu, sawa? Pole, usijali, nitakusaidia, sawa?
Asante, asante, nashukuru.
Usilie, wewe jikaze, sawa?
Shoga yangu.
Poa. Vipi?
Poa.
Nakuona mboga zako na
Ah, nachambua vijimboga mboga hapa nataka nipike.
nakuona we chambua tu mboga zako, maana mimi hata sipo sawa leo.
Haupo sawa kwa nini?
Mume wangu ana siku ya pili hajarudi.
Siku ya pili hajarudi.
Ndiyo, na simu yake haipatikani.
Usikute wewe kafungiwa huko na muda kichencheda huko umekaa unamwazia hapo.
Amwacha mambo yako. Mume wangu mimi hayupo hivyo ujue, na ananipenda.
Ah. Umejaribu lakini kwenda kumuulizia kwa dadake?
Hata sijaenda.
Kwa nini sasa?
Yaani hapa ndo kama unanifungua kichwa, unajua nimevurugwa.
Kamuulizie mwenzangu. Japokuwa jibondia lile mwenzangu. Lakini kabisa uende kapata matatizo, wewe umekaa hapa. Mwisho wa siku ndugu zake wanajua upo naye, kumbe kapata matatizo. Kamuulizie ili ujue cha kufanya ni nini.
Eti.
Mwenzangu roho inauma, subiri hapa nipike kijimboga hiki, tule ugali hapa, twenzetu kupeleke tukaulizie huko.
Ah, wewe pika, mimi sina tamu ya kula bwana.
Unamwekula kazi gani? Tunakula tunapata nguvu vizuri. Tukienda huko tuna kama jaramba, tukiambiwa hajafika, hayupo, tutajua tutakumtafutia wapi.
Nakulaje mume wangu hayupo?
Jikaze shoga yangu na wewe. Wala utafikia na matatizo. Huenda yupo kwao. So mjua yule bondia, labda kachoshwa na hapa, kaamua kwenda huko kwao.
Kwa tutaenda wote.
Nakupeleka tena mimi, lazima nikupeleke.
Basi unajua mtu chake.
Najua unavyompenda tena wewe bondia wako. Watu usijali, nakupeleka shoga yangu. Sawa?
Oh.
Haya.
Sasa hizi wifi.
Sijaziandika.
Samahani, nimekuja kumuulizia mume wangu ana siku ya pili leo hajarudi nyumbani.
Huyo mume wako mimi natembea naye mfukoni. Si muangalie kwa ulipotoka. Sikiza nikwambie. Afu wewe kwanza ndio unasababisha mpaka kakaangu asilale nyumbani wewe. Kwa sababu ya utaila taila wako. Afu wewe mimi kakaangu nitakuja kumtafutia mke mwingine. Maana unaona akili zako hazijakaa sawa wewe.
Lakini wifi, mbona unafika mbali hivyo?
Ah, nimefika mbali wapi? Mbeya, Kigoma, Dar es Salaam wapi?
Wifi, kumbuka kuwa mimi ni mwanamke mwenzio.
Kwani mimi nimekwambia mwanamume? Mimi mwenyewe si mwanamke kama wewe? Eh? Naomba mtoke, sitaki kuwaona nyumbani kwangu.
Wifi, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Nimekwambia toka, sitaki kuwaona nyumbani kwangu. He! Toka.
Shoga yangu, nadhani unajua matatizo yanayoendelea mimi na mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una daktari unaomfahamu wa mitishamba niweze kutumia, maana madokta wote wa hospitali nimemaliza hapa mjini.
Shoga yangu, mimi na ushauri nataka nikupe.
Ushauri gani tena?
Ushauri mzuri tu. Sasa nikwambie kitu shoga yangu. Wewe ni binti mzuri, mdogo na tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa nini usitafute mwanaume wa pembeni? Tafuta mwanamume wa pembeni. Alafu cha kufanya tu wewe ni hivi, tegesha siku zako. Sawa? Alafu unakwenda kwa huyo mwanaume. Kulala naye siku moja tu. Naamini utapata mimba. Na ukishapata mimba, unampelekea huyo mume wako mwenye mimba chafu.
Unasemaje? Labda sijakusikia vizuri.
Umenisikia na sio nasemaje, usiniulize maswali. Changamka. Wewe unataka kunusuru ndoa yako?
Ndiyo.
Sasa kama unataka kunusuru ndoa, fanya vile nilivyokushauri. Sasa nakwambia shoga yangu. Unaiona hii dunia? Wanawake wote walioko duniani hapa. Ndio tunavyofanya hivyo. Japokuwa mimi sina mume, ndio wanavyofanya hivyo. Hebu nikuulize swali. Kwa mfano, serikali ndio inaamua leo. Wanawake wote wapime DNA na watoto wao. Ni wababa wangapi waliolea watoto sio wa kwao? Ni wababa wangapi watakuja kuchukua watoto wao? Changamka. Tunataka kunusuru ndoa yako wewe. Changamka na achana na huyo mume wako mwenye anayekupa mimba mbovu mbovu.
Hivi shoga yangu, nimefanya kosa kuja kuomba ushauri?
Hujafanya kosa.
Una akili kweli wewe?
Nina akili ndio maana ukaja kwangu. Kwani una marafiki wangapi? Umenisimamisha hapa kwa sababu unajua nina akili, nitakupa ushauri. Na ushauri ndio huo na ukupafanyia kazi. Achana na hizo mimba mbovu mbovu. Wewe vipi wewe? Mimba chafu chafu.
Basi shoga yangu inatosha. Inatosha na asante kwa ushauri wako mbovu na usiokuwa na uhai.
Sikiliza shoga yangu. Achana na huyo mwanaume anayekupa mimba mbovu mbovu, mimba chafu chafu, huyo mwanaume hayuko sawa huyo.
Unanitazama nini? Ndio nishaingia tena. Sikiza nikwambie.
Yaani mguu ulikuwa wa kwako hivi, nilikuwa nakusaka jana, nimekuja ulikuwa huko sijui Kizuru, sijui ulienda wapi mwanamke wewe, usiokaa kwako ukatulia. Naanza mimi kuongea kwanza, ni atoe ya moyoni we. Alafu nikishamaliza wewe ndio nitakuruhusu uongee. Nisikize nikwambie. Hizo habari za kumtangazia kakaangu sijui ana kizazi, wewe unacho. Tena wifi koma. Koma kama ulivyokoma. Si unanipata? Usiniangalie. Mimi habari zako wewe ninazo. Upo? Yaani habari zako wewe ninazo. Toka shule huko nasikia unatoa mimba. Mwanaizao lokosa haya wewe. Shambia stili waya. Kisa kinabi usiwakobe. Sitaki wifi. Tena ukome kabisa ukikaa ongea habari zako. Mimi tena ndio nishamaliza. Ukweli ndio nishakwambia.
Nimekusikia wifi, ila siku zote kitupia jiwe gizani, ukisikia kelele ujue ndo limemfika.
Utajua mwenyewe na tantarila zako. Na maneno yako ya Kiswahili sio ya Kisufi sio ya kilugha gani, utajua mwenyewe kimpango wako. Tupia jiwe gizani sio gizani, potelea pote. Ukweli ndio nishakwambia na hivi mimi ndio kwa hili ndio naondoka.
Karibu tena siku nyingine.
Bado anaendelea kukupiga?
Ndiyo ba mdogo, ananipiga sana tu, na juzi kanichana hapa na wembe. Na sasa hivi hatuongei kabisa.
Sikiliza nikwambie. Niitie.
Ba mdogo, huyu mtu hayupo, ana siku ya pili leo hajarudi.
Ana siku ya pili hajafika. Sasa sikiliza. Mwambie akifika hapa aje kule nyumbani. Na kama sipokuja basi wewe uchukue baadhi ya vitu vyako urudi kule nyumbani, ili swala tuweze kulimaliza mpaka yeye atakapofika na wewe uweze kurudi tena huko.
Sawa ba mdogo, nimekuelewa.
Saizi naenda Oysterbay polisi mara moja. Nitakapokuwa nimerudi utanipa mrejesho wote.
Sawa ba mdogo.
Haya.
Shoga yangu, hivi unaikumbuka ile shughuli ya shoga yetu Teddy? Ni wiki ijayo. Nimekuja kukuuliza, vipi utaenda? Kama utaenda nikupitie.
Hapana shoga yangu, mimi sitokwenda, na matatizo na mume wangu.
Matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani tena na mume wako?
Yale yale hayajaisha.
Sawa, mimi nitaenda.
Siwezi kwenda kwenye furaha siku moja aliyakuwa mimi nina matatizo.
Sawa.
Nashukuru pia kwa taarifa, asante. Na ukienda huko usisahau kuja kuniletea ubuyu.
Sidhani.
Wewe Nadia, yale maji ya asubuhi ya kuoga uliweka nini?
Beno. Sijaweka kitu chochote.
Hawajaweka kitu chochote, si ndio?
Ndiyo.
Umeniwekea upupu, mimi njia nzima nimewashwa. Ili iwe nini?
Hapana mume wangu, sijaweka kitu.
Huu ndio aliyekufundisha, si ndio? Eh? Aha.
Sijaweka kitu chochote.
Hujaweka kitu eh? Kwa yale maji yalikuwa na nini yale? Mimi natembea najikuna mbele za watu huku. Maji yalikuwa na nini? Lengo ni aibike, si ndio? Na saizi umekuja kuweka yale maji ili niyaoge. Si ndio? Sasa subiri nikuoneshe kazi. Na saizi umeniwekea yale maji, subiri nikuoneshe. Ona haya maji umeniwekea ili mimi nifanye nini? Nifanye nini? Eh? Nifanye subiri nikuoneshe kazi mimi. Nikuoneshe.
Za saa hizi mume wangu, ulikuwa wapi? Na kama ulikuwa unajua urudi, kwa nini sasa usingenipigia simu? Maana nimekutafuta kwenye simu yako hupatikani. Ujue binadamu unaweza ukapata matatizo. Mume wangu, ulikuwa wapi? Na kama ulikuwa unajua urudi, kwa nini usingenipigia simu? Maana napiga simu yako haipatikani.
Ujue ni mtoto wa watu na ni binadamu pia, unaweza kupata matatizo.
Wewe unaona mapepo yameshakuanza leo. Yaani leo mapepo yamekuanza na mimi hayo mapepo tayakemea. Ndio nakwambia sasa. Kwa sababu huwa sitaki kuzungumza na wewe. Nakwambiaga kila siku sitaki kuongea na wewe. Sasa unaniforce. Unataka kuamsha mashetani yangu ya Mbeya? Eh? Yaani mimi leo sitaki ugomvi na wewe. Tafadhali sana. Umesikia Nadia? Mimi ni mtu mwingine sana. Alafu wewe ndio umenifanya niwe hivi. Mimi sikuwa hivyo. Umenielewa eh? Sasa unapotaka kuongea na mimi, jaribu kuwa na maneno fulani mazuri ya kuzungumza na mimi. Kwa sababu natambua fika na mdomo mchafu huwezi kuongea vizuri na mimi. Tena fumba mdomo wako. Sitaki kuzungumza na wewe. Wewe kama nani unaniuliza maswali hayo? Wewe kama nani? Haya jibu wewe nani? Wewe ni mimi mkeo.
Mimi mkeo,
Wewe mke wangu wewe? Nini maana faida ya mke? Sasa leta watoto hapa ndani. Eh? Leta watoto hapa hata kinyonga na kushinda kuzaa. Kinyonga akitembea hapa anatema mate, nyoka akitembea hapa anatema mate, mpaka kenge mwenyewe anakushinda kuzaa. Wewe hata mate ya kutoa kutema ya kusingizia huna. Ah, yani sijui nyinyi wanawake si Mungu aliwaumbaje maskini ya Mungu nyinyi. Mimi nilikosea kuoa, ningejua ningeoa kwetu Mbeya. Ningeenda kuoa Mbeya mimi. Ehe. Ah, uyanga yenu awe. Uyanga nani awe? Yaani uyanga nani awe? Ehe. Aya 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 aya. Mai ni mwana mama Pelesi yani. Sitaki kuongea na wewe, usiniforce. Ah. Yaani mimi namwamini mamangu mzazi tu aliyenizaa. Sio wewe ambaye naishi na wewe. Yaani mwanamke yote duniani mimi simwamini zaidi ya mama yangu aliyenizaa tu. Kwa sababu angetaka kunitoa angenitoa. Lakini sio wewe.
mume wangu, unamkufuru Mungu, usiseme hivyo.
Tia jasho bure hapo. Namkufuru nani?
Unamkufuru Mungu.
Wewe ulikana Mungu lini mkaongea kwamba nakusema namkufuru?
Maneno yako unaongea, ujue mimi nimeshakuchoka mwanaume.
Ha? Unasemaje?
Nimekuchoka. Mwanaume umezidi, ukitoka unaongea, ukirudi unaongea, nimekuchoka.
Hivi wewe hebu nitakupiga pumbavu. Wewe unaweza kuongea na mimi wewe? Wewe unaweza kusema umenichoka mimi wewe? Umenichoka mimi wewe? Mimi ndo nimekuchoka wewe, fala nini wewe? Mimi ndo nimekuchoka wewe. Ondoka hapa ndani. Sikutaki mwanamke nimekukinai wewe. Wewe nani yani? By foot. Fala nini wewe? Tu kuongea hivi hivi katika wanawake na unaweza ukapita mbele ukasema mimi mwanamke. Unaweza ukapita mbele.
Bwana, nimechoka, nimekuchoka bwana. Unaninyanyasa.
Yaani kama ungeniambia kwamba mara ya kwanza ungesema tu bana mimi siwezi kubeba mimba. Yaani mimi kama ningekuwa ni Mungu, nikimwona mwanamke tu anatoa mimba au anakunywa sijui vidonge gani hivi ambavyo vinatengenezwa kwa 140 hivi, yaani nateketeza hapo hapo. Yaani nateketeza hapo hapo. Na ndio maana katika hii dunia mwanamke ndio kiumbe pekee ambaye alizungumza na shetani, walipanga siri. Sasa hujui kabisa mwanamke na shetani walizungumza siri gani. Ndio hiyo. Nyinyi ndio mlituponza sisi wakina Adam kula tunda na kufanya dhambi. Kwenda zako. Toka.
Mungu atakuhukumu.
Mungu anihukumu mimi. Na ndio maana wanawake wengi kwenye ndoa zenu mnaachika, mnasalitiwa. Unakuta mtu ana kidume chake, ana kimwanamke chake nje huko. Kwa sababu mwanamke hujiongezi, upo ndani ya ndoa hujiongezi. Jiongeze mama, jiongeze. Mgumba si mgumba. He, wandu mwemwe. Iyenje yenu ane. Haya haya haya. Namwa sitaki kuongea na wewe leo. Niache.
Kwa nini Mungu asikuhukumu?
Anihukumu mimi?
Kwa nini Mungu asikuhukumu?
Wewe una faida gani hapa duniani? Kaulize Uyole, nenda kwa wadogo zangu wakina Obedi, wakina Eliudi, Nasho, Mama Pelesi na mjomba wangu mjomba Pelesi, mjomba Hosea, mjomba Steven, kawaulize wote. Waambie bwana huyu Lama huyu kwenye mapenzi inakuwaje? Tafuta mtu wa kubishana naye, sio mimi. Umesikia eh? Yaani ukimwona kama mwanamke, wewe ni mwanaume mwenzangu, wewe sio mwanamke. Acha kuzungumza kinafiki. Usiongee, toka, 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 toka. Toka! Toka, toka hapa.
Pole. Ehe, ni nini tena na leo? Kuna nini? Hebu niambie kwanza nini tatizo?
Mume wangu kanifukuza.
Amekufukuza? Kakwambia uondoke.
Kuniona na ameniambia nisipoondoka ataniletea mwanamke mwingine.
Akuletea mwanamke mwingine? Hivi yupo humo ndani?
Hapana, ametoka.
Sasa wewe waonaje? Mimi nikajaribu kuongea naye, huenda akanielewa.
Sina uhakika na hilo.
Naweza nikaongea naye akanielewa. Ah, basi nyamaza. Sawa. Nyamaza usijali. Nitaongea naye mimi, sawa?
Sasa we mwenzangu wewe kilichokufanya uanze kumtangazia mwenzio mitaani kwamba Nadia anatoa mimba, tabia yake ya kutoa mimba naijua tangu shuleni, ndio maana mpaka sasa hivi hazai, ndoa yake na matatizo. Ili iweje? Labda unamtangazia mwenzio ili watu wamseme barabarani, ili wewe upate nini kwa mfano?
Sijamharibia. Sawa, nilikuwa nataka kumsaidia.
Kumsaidia hapo umemsaidiaje?
Nilikuwa nataka kumsaidia maana nishamfuata mara nyingi huko kwao, namwambia bwana yeye tena kupeleka hospitali, uondokane na hizo mimba mbovu, hataki kunisikia. Na ndio maana nikaamua kumwambia mume wake ili ajipange.
Sasa ndugu yangu, badala ya kufanya jambo jema la kumwendelea kumkonvinsi mwenzio, uendelee kumkonvinsi ili umpeleke hospitalini aende akatibiwe na tatizo lake liweze likaisha, ndoa yake iwe na amani na wewe unakuwa na amani. Sasa umeacha kufanya hilo jambo jema, kuendelea kumkonvinsi, unaendelea kumtangaza na kumkandamizia mabaya. Ila ndugu yangu wewe, mimi nikuchane tu live. Unajua marafiki ni marafiki, lakini inapofika wakati wa kusema ukweli, acha tuseme ukweli. Wewe rafiki yangu, wewe snitch.
Mimi snitch.
Wewe snitch.
Leo hiyo.
Nakuchana live. Kwani tufichane bwana? Wewe unagombanisha ndoa za watu ili weje? Ili wewe upate nini? Haya, wameachana yeye na mume wake. Ili wewe ufanyaje labda kwa mfano?
Ni kazi ya Mungu.
Kwamba wewe utembee. Nimeshaelewa maana yako. Nilisahau kumbe hujaolewa. Kwa hiyo unamharibia mwenzio ili mambili ya beli waendelee kusambaa mitaani. Eti madunga yembe waendelee kusambaa mitaani, madunga yembe kama wewe.
Kwa hiyo mimi
Tena nakuonya ndugu yangu, kwa tabia zako na mwenendo wako unaoenda, umeelewa? Chonde, usije ukanisogelea mume wangu kunisinichia kwa mume wangu.
kwa mume yupi?
Ha! Kwa hiyo ina maana mume wangu hayupo kwenye uso wa dunia. Mi huoni kama mi nimeolewa na mume? Ndugu. Nakwambia tu kabisa. Habari za kunisinichia mi kwa mume wangu. Nakwambia urafiki wangu utaishia hapa mi na wewe. Wewe unataka ukamsinichia mwenzio. Wewe unataka wote madunga yembe waongezeke mtaani, madunga yembe waongezeke mtaani kama nyinyi. Pompompo.
Alokuambia kuolewa lazima nani bwana, achana na mimi, nenda zako huko. Muone. Tena ukome kuja kwangu niletee habari za umbea, sitaki.
Unasema?
Kwenda zako huko. Kwenda huko kuolewa ubongo. Umeolewa, umeolewa, umeolewa na jana ume lile. Hamna hata mbele nyuma.
Shemeji, naomba nikufundishe kitu ambacho ukijui. Tafadhali. Katika siri ya watu wawili, siri ya watu wawili, mtu wa tatu anakuwa ni mchonganishi. Umeelewa eh? Pale ndani pale kila mtu amepanga, ana chumba chake, analipa kodi yake, ana maisha yake. Mahusiano ya mimi na mke wangu wewe hayakuhusu. Imekuwaje mpaka unazungumza na mke wangu masuala ya kimbea? Unakaa na mke wangu kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu. Unaongea kuhusu maisha yangu mimi na mke wangu, wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini wewe? Au wewe ndio mgombanishi? Eh? Wewe ndio mgombanishi?
Shemeji, katika maisha hakuna jambo baya kama kuwa na fikra potofu na mtu. Maana zinaweza kugombanisha na watu ama kugombana na mtu kwa kitu ambacho huna uhakika nacho.
Wewe jifaa unajua kuongea. Nimekwambia masuala ya mke wangu mimi hayakuhusu wewe. Rafiki yangu Hakimu,
Naam.
najua mara nyingi unakuwa unanishauri vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku mimi inabidi nifanye maamuzi kwa sababu yamenifika mwisho.
Mimi nataka kuachana na huyu mwanamke wangu, kwa sababu mwisho wa siku siwezi kukaa na mwanamke ambaye hana faida. Hana faida kwangu na kwake, haina faida. Kwa mimi nimefikia hatua kwamba nataka niachane naye huyu mwanamke, ikiwezekana niishi peke yangu, kwa sababu najua kabisa mimi na wewe tulioa kipindi kimoja, lakini wewe mwenzangu sasa hivi na watoto watatu. Sasa mimi naitwa baba kwa watoto wengine, wewe unafikiri iko sawa hiyo? Sasa mimi nimeamua kuachana na huyu mwanamke wangu, sitaki kabisa kuishi naye.
Sasa rafiki yangu, mimi nimekusikiliza sana. Wewe unahisi kuachana na mke wako ndo suluhisho la matatizo uliokuwa nayo?
Nikiachana naye nachukua mwanamke mwingine naoa naweka ndani.
Ah, basi unapotea. Sio kweli.
Kwa nini?
Hayo ni maamuzi ya kukurupuka. Nisikilize rafiki yangu, mimi nimekusikiliza sana tu. Swala la uzazi anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza ukawa unataka mtoto kipindi hiki, lakini Mungu hajapanga upate mtoto kipindi hiki, kwa sababu anajua matatizo uliokuwa nayo. Sasa hivi ukipata mtoto, huenda utoweza hata kumsomesha maskini ya Mungu, huenda akaishi maisha magumu. Kwa hiyo Mungu anajua na anaijua kesho yako kuliko wewe unavyojijua sasa hivi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba wewe unaachana na mke wako kwa sababu ya matatizo ya kutopata mtoto kipindi hiki ni upumbavu kabisa. Yani ondoa kwenye akili yako kwanza hilo swala. Alafu swala la pili, inabidi uende kwa wataalamu. Tunaona watu wanajitangaza kwenye ma TV, kwenye maredio, kwenye magazeti. Enda kwenye vituo vya afya, angaika, kapime, ujue tatizo ni nini.
Huko hospitali ndugu yangu, nimeshazunguka hospitali zote, wananijua mimi. Kaka, wewe hujui kwa sababu sio mwenye tatizo. Unajua tatizo likikufika ndio utajua maana ya tatizo. Mimi nimeshazunguka katika hospitali zote, yule mwanamke ameshindikana.
Yaani kuna kitu kimoja, huenda ukawa unaenda hizo hospitali ndogo ndogo. Achana na hizo hospitali ndogo ndogo. Zunguka, tafuta, hangaika, hangaikia tatizo ulokuwa nalo wewe. Usiangalie hapa, angalia kwa urefu zaidi, fikiria kwa kina. Ili tatizo dogo, ila linakuwa kubwa kwa sababu wewe umeliweka kichwani kama tatizo kubwa. Lichukulie tu ni tatizo la kawaida na uchukulie kwamba ni kitu cha kuisha tu muda wowote. Haya ni masuala madogo, ukikaa ukatuliza akili yataisha. Kumfukuza mke wako au kuachana naye sio suluhisho. Huenda mwanamke unayekuja kukutana naye sasa hivi ukiachana na huyo mwanamke akakuletea matatizo zaidi ya huyu uliokuwa naye. Kwa hiyo fikiria mara mbili, tuliza akili, lione tatizo lako ni dogo kabisa kuliko ukubwa wa tatizo ulokuwa nalo. Mimi nahisi utakuwa umenielewa.
Shoga yangu, nina habari njema.
Habari njema ipi tena hiyo?
Habari njema hii hii inayonikosesha furaha kila siku na magomvi na mume wangu.
Ina maana leo kuna ugomvi tena mpya.
Nina mimba.
Una mimba? Kweli Mungu mkubwa.
Tena ya miezi 3 na wiki hizi 2.
Miezi 3 na wiki 2.
Ndio.
Ashukuriwe Mungu jamani. Na bonde yako vipi anajua? Umemwambia? Mwambie shoga yangu. Kitu kama cha kumshukuru Mungu. Maana yake kila siku kwa mitihani wewe. Mara vurugu, mara mipigane, simfanyaje? Nimechoka kusikia vurugu. Hebu mwambie saizi, yani hapa nilipo nasikia raha hatari shoga yangu.
Amna, sitaki kufanya haraka hivyo. Yaani kwanza kwa jinsi ya furaha niliyokuwa nayo. Tangu mimi nianze kubeba mimba sije kufikisha mimba ya miezi 3.
Ha? Kwa mimba zako zinafika miezi mingapi?
Mwezi mmoja miwili basi.
Shoga yangu mpaka ufikie hapo miezi 3, basi jambo la kumshukuru Mungu. Tena umshukuru Mungu.
Kwa kweli tena nina furaha tali.
Hey. Tena umshukuru Mungu maana soja anakuambia yule bwana atatulia tuli, atatulia yule ninavyokuambia. Afika atakupiga piga. Sasa shoga yangu ndo wakati wako kula raha. Yule atatulia. Kesho itabidi twende wote hospitali. Nikahakikishe mimi kama iko kitu kipo au unadanganya shoga yangu.
Sawa, hamna shida.
Haya basi haya.
Haya. Shoga yangu, mimi na mume wangu matatizo yamepamba moto. Yaani ninavyokuambia yamepamba moto kama moto wa kifuu unavyowaka. Hapa ninavyokuambia mimi na mume wangu hatuongei, tuna mwezi mmoja. Yeye mimi nalala juu, yeye analala chini.
Unamaanisha nini kusema wewe unalala juu yeye analala chini?
Namaanisha hivi, mimi nalala kitandani, yeye analala chini.
Hata nikimpikia chakula changu mimi hari. Maji ya kuoga yale unaweka pale, mwenzako anaondoka, anaingia na kutoka, yani kama makatuni. Hamna salamu, hamna nini.
Pole sana shoga yangu. Lakini Waswahili wanasema hivi, mvumilivu hula mbivu. Sawa eh? Na huyo hapo ni mume wako, inabidi umvumilie. Alafu natakiwa utumie mwanamke wako kumdhibiti mume wako, kumweka mume wako aende sawa. Sawa eh?
Mwanamke wangu unamaanisha nini?
Shoga yangu, tumia mwanamke wako sawa sawa kumweka mume wako aende sawa. Au unataka mtu mwingine aje kusaidia kumweka sawa mume? Haya shoga yangu, kuna watu wananisubiri hapo, mimi zangu vikoba.
Mbona haraka hivyo?
Ndio hivyo.
Samahani mume wangu, na mazungumzo na wewe. Samahani mume wangu, na mazungumzo na wewe.
Sina muda mchafu wa kuweza kuzungumza na wewe. Hivyo naomba uniache tu.
Mume wangu, najua nakukosea. Anayejua kasoro za binadamu ni Mungu peke yake, sio wewe. Najua nina kasoro nyingi sana kwako na nimekukosea mambo mengi sana, lakini naomba unisikilize ninachotaka kukuambia.
Haya, zungumza na kusikiliza.
Mimi ni mjamzito wa miezi 3 na wiki 2.
Unasemaje? Shemeji, samahani shemeji. Shemeji, samahani, mbona nikimbia?
Hamna, karibu.
Asante. Samahani kwa usumbufu eh?
Bila samani.
Okay. Nilikuwa nauliza mara mwisho ulizungumza na mke wangu lini?
Tangia aondoke kweli sijaongea naye.
Aha. Maanake nampigia simu yake haipatikani. Nikasema si vibaya nije nikuulize. Samahani lakini.
Hamna shida shemu.
Okay. Sasa nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Nilikuwa nataka uende kule kwa nyumbani kwa kina mke wangu, nyumbani kwao. Ukajaribu kuzungumza naye na kumwambia mimi nina shida naye uje naye.
Lakini shemeji, heri wewe ungeenda. Maanake ungeenda ingekuwa vizuri zaidi. Ungeenda kule mkakaa na ndugu zake na mkeo, mkayamaliza na akaisha tu.
Sawa shemeji, asante kwa ushauri wako mzuri. Pia naomba unisamehe kama nimekukosea.
Hamna shida, karibu.
Haya, asante shemeji.
Lakini shemeji,
Naam shem.
mke wako hajakwambia habari yoyote njema?
Habari njema? Hapana, hajaniambia.
Mkeo sasa hivi ana mimba, mimba miezi 3 na wiki 2.
Eh? Asante shemeji yangu.
Haya, karibu shemu.
Sawa, nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Wangu, natambua fika kwamba nimekukosea mambo mengi sana, lakini mimi kama mumeo nakiri nimekukosea, ninaomba unisamehe. Wahenga wanasema mwanaume hata awe na nguvu vipi, kama hawezi kuvunja ungo. Na hapa inanidhihirishia kabisa kwamba mapenzi ya kweli siku zote ndiyo yana nguvu. Ninaomba unisamehe mke wangu, nimekukosea kwa mambo mengi sana. Najua kabisa changamoto nyingi kwenye ndoa za sisi binadamu, jambo kubwa sana ni mtoto au watoto, na swala la watoto Mwenyezi Mungu ndio huwa analeta. Lakini pia ninaweza kusema nimekukosea kwa mambo mengi sana mke wangu, ila sina maneno mengi ya kuzungumza zaidi ya kuomba msamaha wako. Ninaomba unisamehe mke wangu, nimekukosea sana, nimekukosea. Naomba unisamehe sana mke wangu.
Usijali, wewe ni mume wangu, mimi nimesha kusamehe. Na katika dunia hii hakuna jambo zuri kwenye ndoa kama mtoto. Hakuna mtu yeyote asiyependa mtoto. Kwa hiyo kuwa tu na amani mume wangu. Nimekusamehe kabisa tena kutoka moyoni.
Nashukuru sana mke wangu, nashukuru sana.